Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Idris wa Kitaa kutokea WCB. Bana, mimi nimeona nimuite Idris ili tuzungumze naye kutokana na kile ambacho tunakiona ndani ya WCB, mkanganyiko wa vitu vinavyokuwepo. Mara Baba Levo anaongea hiki, mara Baba Levo anazungumza hiki, mara Mbosso anaongea hiki, mara Diamond Platnumz CEO mwenyewe anazungumza hiki. Kumekuwa kuna kama mgawanyo fulani hivi, yani mtu akitoka WCB basi kuna namna anatafutiwa ugomvi na aidha ni Diamond ama familia ya Diamond ili asiwepo, asiendelee kuwepo ndani ya WCB. Mimi nimeona nitafute Babu Idi ili tuzungumze naye, pengine na yeye ana mtazamo wake kwenye hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV, kanami. Babu Idi.
Mambo vipi?
Uko poa ndugu yangu?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Harakati zinasemaje?
Mungu ni mwema sana.
Sikusikii siku hizi.
Utanisikia lakini kutokana tu tunasema tuna vitu vingine pia vinaendelea, lakini alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Asante Mwenyezi Mungu kwa majina, kwa nini bado tunaishi, bado tunapumua, umetukuta tuna hali ile ile, au sio? Bado tunakaa gorofani, kwa hiyo maisha yanaendelea. Naam, yeah.
Nasikia kuna ile ithibati nayo imekukutia.
Ile bwana mimi haijanikuta. Mimi kesi yangu ni tofauti kabisa yani. Ya, lakini inshallah kila jambo litakaa sawa. Si unajua tena katika hizi kazi zenu fitna ni nyingi, kwa hiyo changamoto ni nyingi sana, lakini alhamdulillah inshallah.
Sawa, kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, tuanzie hapa kwenye mtazamo wako. Una mtazamo gani kabla hatujadadavua kile ambacho kimeandikwa na Diamond, lakini pia kile ambacho kiliandikwa na Mbosso?
Okay, hapa kuna kuto kuelewana, lakini pia kuna kwenye maisha kama ambavyo nakwambia inabidi uwe mstaarabu kidogo kwenye mambo yako. Tulikuwa tunaongea off mic hapa, ukawa unaniambia mimi sikuoni wewe ukifungamana na upande wowote, au sio?
Na watu. Yes, that's true.
Umenipigia, umeniona mimi nimetoka zangu wapi? Nyumbani, mimi nafungamana na familia yangu tu, au sio cameraman ndugu yangu? Ili kuepusha kuchonganishwa. Maisha mjini wote tunayafahamu, au sio? Kwa hiyo kuna changamoto moja, kila mtu ukimsikiliza, ukimpa sikio lake itakuletea matatizo. Kuna watu mimi kama hivi ambavyo unaniuliza wewe, sikusikii sio nani, unajua zile. Wengine wanafika mbali zaidi, wengine wanasema basi tufanyeje, unajua zile. Wengine wanakuambia bwana haya chomoka basi, unajua zile yani. Lakini sasa usimpe mtu sikio lako, acha Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo aamue hatma ya maisha yako. Hicho ndo kitu ambacho mimi siku zote ndo mfumo wa maisha yangu. Sasa kilichotokea ni kwamba kuna mivutano, kila mtu ana adui katika pande zake. Kwa hiyo kuna adui akiona umeshafanya hivi anajua ndo nusu ya kufanikiwa kwake yeye. Kwa hiyo anaweza akakujaza lei ukanichukia, kumbe unanichukia bila sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji subra na Mwenyezi Mungu atuongoze katika kuifuata hiyo subra.
We ni mpenzi wa music. Hata ilivyotoka EP ya Room namba 3 ya Mbosso, ni moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kuisikiliza na kuidadavua, naijua hiyo. Pengine labda mchango wa kila msanii kwenye EP ya msanii mwingine, kuna umuhimu labda wa yule msanii kusema mimi nilimwandikia ngoma mtu fulani?
Kuna namna unaweza ukatoa nini tunasema ukatoa shout out Na ndio maana lakini shout out pia ina ulazima pale ambapo aliyekutoa ni mkubwa kuliko wewe, au sio? Mathalan sisi tunavyoingia kwenye kazi zetu za media hizi, mimi kuna watu lazima ni appreciate, au sio? Ndio maana naendelea kuwataja mpaka leo ambao wamepita kwenye safari yangu. Lakini pia nikiona kukausha sawa, unaweza usifanye usiseme, lakini ustaarabu ni kusema, kwa sababu tunajua wasanii wengi mnakutana, wanakutana kwenye mastudio huko, kukutana lazima kusaidiana. Ushanielewa vizuri, lazima kusaidiana kuona kwamba bwana tunafanyaje, tunajengaje ili kazi ya mtu iende. As Diamond alivyosema kwamba akifika akikuta labda kapita kwa Estukizi tu, wasanii wanaweza kaingia. Kuna msanii anaweza kaamka tu mchana akasema bwana mimi naenda zangu kwa nani? Kwa Estukizi. Akipita akisikia ngoma kama mtu kaipenda anajua aweze kuiongezea, au bwana naomba collab nifanye. Na kuna collab nyingi zishakataliwa kwa sababu ya hivi. Yaani mtu anakuambia bwana hii mbona naomba kama collab hapa tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo shout out ni muhimu kuisema na haikuumizi chochote. Unaweza ukafanya chochote ukasema, lakini pia hata usiposema ni sawa, lakini ni vizuri zaidi kwa sababu mimi naona inakuongezea pia mileage ya.
Sawa, kwenye hiki ambacho Baba Levo amekifanya cha kuweka hadharani kuwa nyimbo ya Power ni nyimbo ambayo inafanya vizuri, lakini aliyehusika kwenye hicho kipande ambacho kina trendi sana ni Diamond Platnumz, na pia kumwambia Mbosso kuwa ilibidi utoe shout out kwa tajiri, nyimbo hii ni ya kwetu bwana, maana hii nyimbo imerekodiwa before hata hujatoka ndani ya lebo. Au ni maneno ambayo Baba Levo aliongea. Kulikuwa kuna umuhimu kwenye hilo?
Akukua na hiyo sio ustaarabu mzuri, kwa sababu wewe unamsemea kama nani? Ndio maana tajiri akarudi akasema, bwana, mimi sijateua msemaji wote kunisemea katika maisha yangu, au sio? Si tunajua kabisa shukrani hailazimishwi, au sio? Kuna mtu akiamua na kushukuru, asipoamua akushukuru. Kwani wangapi tumewasaidia? Si tumewasaidia, kuna mama zetu washasaidia, mimi kuna ndugu zake wengi kashawasaidia, leo ana mzigo lakini hawezi kuonyesha kurudisha kwetu sisi, unajua zile.
Hakuna anayerudisha.
Kwa hiyo ni kitu cha huwezi kumlazimisha mtu arudishe shukrani. Unataka sasa mtu akunafikie. Unajua ile kuna zile shukrani za kinafiki zile. Mtu unataka kunafikie, manake unamlazimisha sasa hapo atafanya unafiki ili akushukuru wewe, akienda pembeni akikaa na wewe akina lei anaweza kusema ah, si nimelazimishwa tu pale. Lakini mwachie mtu atoke, itoke ndani ya moyo wake. Kama mtu anajua jambo alilofanya basi Baba Levo kaingilia tu kati, na ndio ambao nimemkuta, na ndio maana tajiri kajibu asihusishwe. Na ndugu yangu Mbosso naye akaandika kwa hasira, naye pia hakutakiwa hata kumhusisha Mondi kwa sababu wote tunamfahamu Baba Levo, au sio? Kwa hiyo ni jambo hivyo. Na of course studio hakukuwa na kuna kuaga na watu wengi. So video inawezekana karekodi yeye, karekodi nani, karekodi nani, pengine hata kipande kile cha melody tajiri alikuwa hata akaja kizingatia tena. Umeshanifahamu vizuri, lakini wote tulikuwepo Mlimani City nafikiri unakumbuka, na ilikuwa wazi kabisa.
Tulikuwa tunasikiliza EP pale.
Tukaambiwa EP nyimbo nyingi, tajiri kachangia melody zake nini na nini.
Yes, alizungumza pale, aliweka wazi kabisa.
Alizunguka, aliweka wazi kabisa Mbosso. Hatukutajiwa tu ni ngoma gani na ngoma gani. Kwa hiyo ilikuwa ni swala lake yeye, akiwiwa kusema basi aseme.
Lakini Baba Levo ni kwamba hakuelewa kitu ambacho Mbosso alishawahi kukimention hapo nyuma mpaka kufikia hatua kuanza kumention ngoma moja moja ambayo tajiri ameweka mkono wake, ama ni vipi yani mpaka kuamua kulileta ili swala tena mezani?
Sijajua labda kuna mahali labda Mbosso amezungumza labda tofauti, labda mnikumbushe nyie waandishi wenzangu. Manake mimi sijajua kitu gani ambacho kimetokea mpaka kuleta hii, kwa sababu pale ishasemwa pale, wote tukawa tunajua kabisa siku ya uzinduzi.
Yes. Na siku ya uzinduzi kabisa, na tulijua kwamba Diamond kapitisha mkono wake ndani ya hizi.
Tukala popcorn pale, unakumbuka pale. Wewe tukakutana nje, baadaye tukaingia ndani na soda pale, tukaenjoy wenyewe na tukaambiwa kabisa bwana Diamond ana mkono wa ngoma nyingi, na sio kitu cha ajabu.
Tukala popcorn na soda. Okay.
Mbona tushaambiwa pia kuna wasanii wengi wana mikono nini, unajua kwa mfano kama Zuchu ana mkono kwenye ngoma za Mondi, kwenye ngoma za nani, za Mbosso, za nini, unajua ni kitu cha kawaida tushaambiwa.
Ndio.
Sasa sijui ni kitu gani kimetokea ama Mbosso kakosea wapi mpaka Baba Levo kuja hivi, kwa sababu tajiri Mondi kaja kwa sababu imeonekana Mbosso amejibu kwa kupanic, yeah. Na ndio maana tajiri naye kajibu pia mapigo hayo hayo. Sasa kila mtu anayetoka lazima afanye nini? Ashindanishwe. Sasa tatizo ni tatizo, wanamkosea.
Nikisoma hiki alichokiandika Mbosso nikikirudia, anasema kaka yangu mpendwa, ukipata wasaa soma andiko langu la jana kuhusu Baba Levo, ambayo ni hilo alozungumzia kuwa yeye na Baba Levo wapi na wapi. Isiwe kama mnazunguka mbuyu kutokana na Baba Levo hawezi kukurupuka tu kuongea kitu. Muda mwingine tunaweza tukasema Baba Levo anafanya namna kama anatumwa hivi. Baadaye akaja akaandika hiki baada ya Diamond kuzungumza kuwa ana haki ya kupaniki na kila kitu, na pia akaandika ule waraka ambao aliuandika. Mbosso aliandika hivi: kaka yangu mpendwa, ukipata wasaa soma andiko langu la jana kuhusu Baba Levo kwa utulivu na umakini sana bila hata kupanic. Nakuomba sana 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 soma tena kwa utulivu na umakini. Utanielewa vizuri sana mdogo wako. Sijawahi sema unanionea wivu wala sijawahi kusema unanionea wivu na siwezi kusema. Wewe ni msanii mkubwa sana na ni kiongozi bora kwenye safari yangu ya muziki. Unionee wivu kwa EP moja au mwimbo mmoja ambao utapita msimu wake na wasanii wengine watakuja. Umenizidi kila kitu, hau kama unionee wivu. Hiyo ni ya kwanza kaizungumza, lakini ya pili anazungumza kuwa hii kauli za wivu zinazojijenga kwako ni nguvu ya shetani anayetaka kukufanya unichukie na unione nimebadilika na pengine umeniweka kwenye upande wa maadui zako. Wakati adui alolijenga hili amekaa pembeni anatutazama huku anatabasamu. Kwa maana ya huyu adui ambaye anamzungumzia hapa ni kama Baba Levo amelitengeneza yeye mwenyewe from Tu amelitengeneza alafu akalileta akaliibua, ikiwa Mbosso hakuzungumza kitu chochote kile. Lakini pia kama sikosei, Mbosso ameandika, ulishiriki sehemu kubwa sana kwenye kazi zangu na kwenye kila jambo lako nilishiriki kwa kujitoa kwa 100%, sio kwa kipato lakini kwa uwepo wangu. Ukiwa kama msanii wa Wasafi ni kawaida msanii kuandika nyimbo wa msanii mwenzake yeye mwenyewe na hata kuleta kwako kwa ajili ya marekebisho. Lakini pia akazungumza kuwa kwa njia rahisi, maana yake umeshiriki kwenye nyimbo zangu zote na msanii na wasanii wenzangu wote tuliokuwa Wasafi. Binafsi nashukuru. Alafu pia akasema, nasisitiza kama nilivyosema kwenye posti yangu ya jana, sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima kwenye mchango wako mkubwa kwenye maisha yangu. Nikisema leo nimekukosea, Mungu hawezi kunibariki kwenye hili. Sawa? Nimekuwa nikikutafuta mara kadhaa kukusisitiza umkanye Baba Levo, na jibu lako unaniambia mdogo wangu mpotezee, nimpuuzie, nilikuwa nakuelewa, ila sasa ni too much. Kwa maana yale maneno aliyokuwa akiongea Baba Levo ni yamemuingia, yanamuumiza. Sawa? Je, ulikuwa unashindwa nini kumwambia tu akaacha hizi drama? Kwamba hakusikilizi hata wewe bosi wake. Posti zako la leo zimekaa vibaya sana na utafanya watu waamini ukweli ulikuwa unamtuma, na mbaya zaidi unaonekana una vitu vya muda mrefu moyoni ila hukupata nafasi ya kuvitoa. Leo umeongea, leo umepata nafasi ndio maana umeongea. Kutokana na zile posti ambazo kaka yetu Diamond aliposti, akazungumza hivi vitu vyote, kwa maana ya wewe unatoka WCB ama msanii yote akitoka WCB kuna namna napigishaga shoti ili mradi mtengeneze bifu na WCB ama mtengeneze bifu na Diamond. Hii nao ni kama tuna ilileti fulani hivi, kuna kaukweli.
Okay, ndio maana kaandika hakuna kwanza binadamu asiyekosa ya moyoni.
Yeah, that's
Kila mtu mimi na ya moyoni yako, wewe una ya moyoni yangu pia. Na sehemu za riziki uwaga lazima mwekeane ya moyoni, kwa sababu lazima ukiona ufitiniwi basi wewe tambua kabisa safari yako imenania, au sio?
haijafika sehemu.
Haijafika sehemu. Hata hivi ambavyo unisikie mimi najua kuna watu wanapika pilau kila siku wanafanya nini? Wanasherehekea. Si umeshanifahamu vizuri.
Yeah, that's
Ila I know kabisa nitarudi stronger na maisha yatafanya nini? Yataendelea kama kawaida. Okay. What means ni kwamba Mondi ashaumizwa na hizi sio mara moja. Kwa hiyo manake anachokiongea hiki ameke experience kutoka kwa wasanii ambao wamefanya nini? Wametoka pale. Na nafikiri kwa Rayvanny pekee ndo hakukuwa na kelele nyingi.
yeah, that's
Japokuwa kuna watu walijaribu kupigisha shoti lakini hakukuwa na kelele.
ila haikufanikiwa.
Lisingetoka pia andiko la Mbosso isingeleta haya maneno, kila kitu ambacho kingetokea. Lakini pia Baba Levo naye aheshimu, kuna muda pamoja na kwamba yule ni vipi, lakini ni bosi wako. Kuna muda sisi hatuwezi kuvuka mipaka. Of course Mondi ni msanii, lakini inakuwaje sometimes tulikuwa tunafanya kipindi tunachambua umbea pale. Kuna umbea mwezi mkavuka kwa sababu yule ni nani? Ni bosi wenu. Yaani kuna namna ambacho ana cheo kama nani? Kama bosi, au sio? Au labda mimi kama kuna umbea wangu azini kama mwandishi utachambua, lakini kuna muda utasema bwana yule ni mwana tasnia mwenzangu, ndugu yangu, siwezi kumzungumzia vile.
Ile ni ndugu yangu wa karibu.
Kwa hiyo Mondi alichokifanya ni kama kaongea kwa hasira kutokana na kila mtu akitoka basi inaleta hiyo nani. Unajua hiyo picha imetengeneza nini pia? Inaweza ikatengeneza hawa watu wapo kwenye huu mkwaruzano kwa sababu ya zile kauli.
Oh yeah.
Lakini mwisho wa siku kuna watu wengine wanaamini kwamba wanafanya ule mkwaruzano kuzima EP ya nani? Ya Lava Lava.
Ya Lava Lava, yes.
Si umeshanifahamu vizuri? Kuzima ngoma si ya nani? Ya Marioo. Kwa kila mtu atazungumza ya kwake. Kila msanii ambaye atakuwa anatoa ngoma itaonekana sasa hivi anazimwa kwa sababu asiweze kufanya hivi, au sio? Wote tumekubali Power ni wimbo mkubwa sana. Moja kati ya my favorite. Power, Power, na unakumbuka nilivyokuwa naicheza na wewe.
Ni wengi sana.
Tin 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 tin, wakikaa kwenye gari pale taratibu pale unaenjoy.
Taratibu taratibu.
Pale ndio ambapo unakumbuka nini maana ya mapenzi. Sasa angalia, umeona kwa mfano barabarani watu ni subira tu. Sasa unampigia honi ya nini wakati unaona mtu anageuza? Yaani sasa unapiga honi ya nini? Yaani ni afya ya akili every place. Wewe unaona kabisa mtu kashapindua, anafanya anageuka.
Anataka kugeuza lakini bado anampigia honi ya nini?
Tena una sasa honi ya nini?
Ehe.
Ndio binadamu ambao tuko nao kwenye maisha.
Sawa sawa, kwenye maisha yetu.
Bwana nisamee Brevis, umeelewa vizuri. Kwa hiyo haya, mwingine anasimama anataka kuona katika jua anahojiwa. Okay.
So changamoto hapo ndo ambapo ilimfanya nini imetokea. So umeshanielewa vizuri, na changamoto imetokea hapa kweli misunderstanding. Sasa changamoto ya binadamu ilivyo ni kwamba mpaka Mondi kaandika vile, kuna watu wengine sasa hizi wataingia ambao wana chuki na WCB, wataanza kumlisha maneno nani?
Okay. Mbosso.
Mbosso, watamlisha maneno Mbosso. Kuna wengine tena watamlisha maneno Mondi, kwa mtajikuta wote mpo katikati.
Mpo kumisuguana.
Ehe. Kwa hiyo hapa nafikiri ni wao wenyewe kwa sababu ni wasanii, na kweli kama Mondi alivyosema hawezi kumuonea wivu nani.
Hata mwenyewe amesema huwezi kunionea wivu, wewe ni kaka yangu, ni mkubwa kwangu na vingi sana umenipita.
Tunavyoongea sasa hivi ilikuwa ni kitu cha ajabu, lakini msanii kukaa Marekani karibu mwezi mmoja, kupanga nyumba, kufanya zile sijui, ilikuwa haiwezekani, yani ilikuwa huwezi kuona inatokea wapi.
Mwanzoni ilikuwa haiwezekani.
Ushanifahamu vizuri, kuzungumziwa sasa hizi anazungumziwa kila maeneo. Jana nimeona interview, kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Ahmed Kamara, ni mtangazaji kutoka Yorunde, ushanifahamu vizuri, Cameroon. Amenipigia, Cameroon One inaitwa. Amenipigia anahitaji kujua yani ngoma hits za Mondi swini na nini, au sio? Lakini pia good news, anataka kujua ngoma za nani, kaona birthday sijui ya Yami anafanya kitu gani. Akaniambia ametoka, akawa ananiuliza
Ametoa gari, amejizawadia gari.
kwa hiyo nimekuwa kama kamchambuzi fulani hivi, na mimi unajua Kifaransa kinapanda shenteme shenteme jote jote, umeshafahamu vizuri, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Kinapanda. Sawa sawa.
Kwa hiyo lakini hapa kuna uchonganishi. Baba Levo hii tabia pia haina nini, kwa sababu watu wengi hawajapendezewa nayo. Tunahitaji wasanii wetu wawe kwa umoja.
Okay.
Mbosso katoa EP imekuwa hit, karibu ngoma zote tuna nini, tuna power.
Power.
Viola ndo kabisa bonge la dada Na kamsupport yule dada saizi anapata show.
Dada Viola. Pata shows nyingi sana, yes.
Unajua dada ni kama msanii saizi anapata shows nyingi za kutosha. Japokuwa amekuwa dancer, yani amenyooka tayari.
Amekuwa dancer sasa hivi na yeye.
Umeshanifahamu vizuri eh? Na kuna ngoma Mary Jane nini zinafanya zote vizuri. Kwa hiyo tunahitaji wasanii wetu waende.
Lakini hapo hapo kuna kitu nataka nikwambie. Mondi katika waraka wake alioandika alizungumzia issue ya kumwambia Mbosso kuwa walikuwa wanasema haujui kuimba, kwamba aliyekuwa anajua kuimba ni Aslay na daftari lake la nyimbo lote kaondoka nalo, lakini sasa hivi wamekuwa wanakujaza tayari. Kulikuwa kuna umuhimu labda kama kaka mkubwa kuzungumza hichi kitu ambacho ni cha miaka 6, 7 nyuma, 8 huko. Wengine mpaka tulisha sahau kama kulikuwa kuna ya Moto Bendi.
Okay, ukiwa na hasira unaweza ukatoa boko lolote. Ukiwa na hasira unaweza kuongea chochote, au sio ndugu yangu? Uwaga ukiwa na hasira lazima, yani kilichopo moyoni utakuwa na. Wengi tulikuwa tunaongea hivyo baada ya moto kubomoka,
Kwa tunasema Aslay ndo atabaki
ndo atabaki juu wote, hakuna hata sio hata unafiki, ilikuwa hata jambo sio la kujificha. Ni kwamba everybody knows kwamba ndo maana Aslay yeye alipata kujulikana mapema kuliko wenzake wote ambao wametoka. Mbosso akaja kujulikana baada ya kufuatwa na Diamond kule nyumbani kwao, alisharudi wapi?
nyumbani.
Nyumbani. Lakini Aslay bado alikuwa anapambania mziki wake na unaenda vizuri, na wote tulikuwa tunaamini hivyo, si ndio? Baadaye Mbosso naye akaja kutuaminisha, ndo WCB kamleta mjini, tukaenda kukutana pale Level 8 pale, tukapiga cocktail za kutosha.
Piga cocktail za kutosha.
Umeshanifahamu vizuri, maisha mengine yakafanya nini? Yakaendelea. Lakini what it comes, nataka nijibu anavyosema labda inavyosemwa na watu labda sijui mtu, kila mtu anaweza. Mondi uko sawa kwa sababu utamzuia nani kulopoka? Kuna walopokaji wengi. Leo utamzuia labda utamzuia Baba Levo, ataibuka shabiki mwingine wa Mondi ambaye ni Babu Idi, nitakuja nitalopoka tena kingine. Sasa kila mtu anatufuata basi nyumbani, anatupeleka mabatini, atufunge pingu tuingie ndani basi. Kuna Mwijaku naye kalibeba tu from nowhere akaingia nalo.
Kaingia nalo.
Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo sasa watu wote tujue kabisa kuna mashabiki wengi. Kuna mtu mmoja wa nani wa Harmonize. Ukimzungumza Harmonize si uko Mbagala yule jamaa kina anapiga pombe kali sana, nani anaitwa?
Ataongea maneno mengi sana ukimsema Harmonize.
Mengi. Sasa utagusa wangapi? Kwa sababu ndo mashabiki. Mashabiki acha kuongelee, ni kama Mondi alivyosema. Sasa unataka nifanye nini? Ni mtu mzima, nimfuate, nimkamate basi na familia yake.
Ni mtu mzima na familia yake.
Kwa sababu mashabiki sisi haturuhusiwi kusema kuna watu waambii kuhusiana na Mbengo TV. Umeshanifahamu vizuri, ukiwapa TV nyingine wao hawaelewi chochote.
Lazima Mbengo aingie kati.
Lazima Mbengo aingie kati. Kwa hiyo yeah, mimi leo kuna watu sijaingia studio muda mrefu, lakini kuna watu wale die hard fan wa babu, unajua zile, yani wasema tunafanyaje, tupo tayari, wengine mpaka wanani, unajua zile.
Yaani lazima wamuone dada yao.
Lakini sasa huwezi kuzuia kila mtu, kila mtu. Hii ni industry, ni uwanja mpana.
Ndio maana tuseme tuwe na uvumilivu na kuvumilia kama Diamond anachofanya. Hakuna mtu ambaye anasemwa kama Mondi, kama Big, au sio? Lakini mwisho wa siku anasemwa na vingi.
Na anasemwa na vingi sana.
Na kweli hii inawapa mwanya yeye mpaka kuandika vile, manake inawapa mwanya wale wengine ambao walikuwa kupata ajenda tena kufanya nini ya kuibuka nao. Tumeona wengi wameibuka nao, ndugu yangu Lukawi umemuona kaibuka nayo ajenda.
Watu wengi sana wameibukana. Nataka tuzungumzie. Akasema mbona Rayvanny alipotoka wewe ulikuja ukaniambia maneno mengi sana ya kuto kumpenda Rayvanny, maneno mengi sana ya uchonganishi. Na ukaniambia nisimsupport kwenye chochote kile. Mbona niliendelea kumsupport? Kwa nini mnataka kila kitu kiwe kinavyotokea? Mnataka yani kuna namna fulani hivi kaipigisha shoti kati ya Rayvanny na Mbosso kama wasiwe na ukaribu tena.
Okay.
Pigishia shoti hapo kati. Ila kitu ambacho nimekipenda kwa Rayvanny bwana, jana tu baada ya maneno kutokea na bado akatoa shout out afu akaimba power hapo hapo yani.
Okay, sasa Kaimba power. Okay. Rayvanny alitoka vizuri, au sio?
Oh yeah.
Kama ilivyo kwenye hata mimi leo akitoka mtangazaji mwenzangu pale, nikisema nikikutana na bosi niongee nini?
Lazima utapigisha shoti.
Si lazima niseme Ray mwenyewe achana naye. Alikuwa mtangazaji gani bwana yule, unajua si mtangazaji naye si lazima wewe mwenyewe lazima upigishe shoti.
Mtangazaji yule mtangazaji.
Na leo kuna watu hata tajiri akienda akiwauliza kuhusiana labda Babu Idi, bwana we, unajua sio mtangazaji. Kwa lazima, kwa hiyo kitu ambacho kimefanya kinatokea. Ndio maana kwenye maisha haya mimi leo labda nikuulize, mimi hujawahi kuniona nimekasirika, hujawahi kuniona nimenuna. Kwa nini furaha yangu? Hujawahi kuniona mimi nahangaika na maisha? Kwa sababu mimi nimechagua furaha katika maisha yangu. Umeshanifahamu vizuri. The same as Rayvanny anapiga shughuli zake kama kawaida. Watu sio wanamsema sana mzee wa remix nini na nini, na kweli kakomana hilo azimio la nini? La remix, yeah. Wengi vijana wengi tunafeli maisha kwa sababu ya kuona aibu kwa kitu ambacho unakifanya.
Okay.
Kwa hiyo pengine ni kweli Mbosso alikuwa anaongea, lakini sasa ungeongea nini wakati kipindi hiko na wewe upo ndani ya nini? Ya kampuni.
Lazima upigishe shoti.
Sasa angekaa na bosi angemwambia, bosi unajua wewe ataua huyo, anaua, ataua. Unategemea mwambie vile? Lazima sana, lazima nipigishe shoti. Hata leo kwenye mbengo, hata wewe ukitembea kameramani akibaki na bosi anakuua.
Lazima niue. Sawa sawa. Nataka tuzungumzie hii ya Baba Levo. Baba Levo ni mchonganishi. Baba Levo popote ulipo wewe ni kakaangu, lakini wewe ni mgombanishi. Yaani mimi ni mgombanishi lao umezidi. Kuna hiki ambacho amekiposti anasema, Mungu kama lengo lao ni Mzee Lukuga anitimue, basi wafanikishie hilo ili wapate japo furaha kwenye nafsi zao. Hawaupendi ukweli, hawautaki ukweli wala hawauheshimu ukweli. Mimi ni mkweli na mtiifu na nitaendelea kuwa hivyo. Ameniita mfitinishi, nimelia sana. Kuna namna fulani hivi kama anataka tumuonee huruma wakati yeye ndo alopigisha shoti ili sakata zima likawa kubwa.
Okay, yeah, of course ndo kapigisha shoti, angemwacha tu kijana mwenyewe basi, na ilikuwa inatosha. Si alishasema pale, akasema bwana, ile ya kwanza basi akishazungumza ingetosha.
Ya kwanza ingetosha. Lakini yeye ndo alikuwa akiposti kila uchwao, akiamka anaposti.
Kuendelea sasa kuposti pia inamnyima comfortability. Kwa mfano kama saizi tuna hilo tatizo ambalo hatujui litaishaje, manake kila mtu na roho yake.
Itaishaje?
Mwingine anaweza kaandika bwana tume au hamje kuona ile labda mnasameana mnakumbatiana kabisa, lakini kila mtu akiondoka ana roho yake. Au ndo ile anasema kwamba nimekusamehe lakini karibu yangu hutokuwepo tena, kwa sababu studio bado watu wanaendelea kuwepo. Manake saizi unafikiri itakuwaje sasa wakikutana tena? Okay, mshasameana lakini mkikutana tena mtakuwaje?
Nasema mrudi vile vile.
Kwa hiyo Baba Levo asijitilishe huruma. Yeye ni ndugu yetu pia kama ulivyosema. Naye of course unajua kila mtu anatafuta ukaribu na tajiri na Diamond kama vile kila mtu anatafuta ukaribu.
Na Lukuga na Diamond, yeah.
Sasa kuna sometime unatafuta sasa mpaka unaona sasa kuna ile Mwenyezi Mungu anasema unakufuru.
Nakufuru ya that's
Usimfanye mtu tena akawa kama unajua zile, yani wewe kuwa tushakuwa naye kwenye ukaribu, tajiri kashakukubali, anakufahamu, na wengi tunatafuta ukaribu na matajiri, tajiri anakufahamu vizuri kabisa, kwa mpaka tajiri akusemi, yeye anaelewa tu jambo lako.
na anakujua.
Sasa unafikiri saizi atakufanya nini?
Sawa sawa.
Manake utaibua tena ajenda gani? Manake atakuona tena wewe unamfitinisha na watu wake wa karibu. Manake vita ikiongezeka tena maadui hapo tena wanaongezeka tena. Hapo kuna mashabiki wa Mbosso tena wataanza kutumind sisi, kumchukia.
Kumchukia Diamond. Yep.
Ikitoka pale Rayvanny naye kuna mashabiki zake wataanza kummind nani Mbosso sio, na unajua hivyo. Kwa hiyo sasa itakuwa tutapigana vita ngapi sasa?
Nyingi sana.
Tuzungumzie hii pia. Hii inanifurahisha. Anasema kuna mtu anasema Baba Levo ungekaa kimya kile ambacho umekizungumza, yasingetokea haya. Ningekaaje kimya na naona kuna jasho la mzee wangu kwenye kazi nzuri, lakini nadhani hapo ndipo ambapo Lukuga alinikataza akasema kama hawasemi achana nao. Nataka nimrekebishe hapa Baba Levo. Baba Levo, siku ya kwanza tunasikiliza EP, Mbosso aliweka wazi kwamba EP ina mkono wa Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa kuliko yeye mwenyewe. Ukipata nafasi nenda kaangalie zile show ambazo alizifanya, na kuna baadhi ya wasanii pia walizungumza na akasema, akaweka wazi hili. Na pia akazungumza, nilijaribu kuacha lipite lakini baadaye nikadhani labda kijana atakuwa amejisahau. Nijaribu kumkumbusha kwamba kwenye wimbo wetu pendwa kuna jasho la mzee wangu, basi hilo ndio kosa. Hapa Baba Levo bado anajitilisha huruma.
No, sasa siku hiyo walitajwa pia ukiacha kwa sababu hapo ishaongelewa muda mrefu kwamba tayari kasha appreciate wakati ule na wote.
Alisha appreciate wakati. Au itakiwa appreciate miaka yote. Kwamba kila anapoenda akifanya interview asisahau kusema kwanza hapa alihusika Diamond Platnumz.
Kwa mfano kama unakumbuka pia wakati inapigwa inaitwa Mary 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 Ja, alionekana Whozu anauimba ule wimbo mwanzo mwisho, kama unakumbuka, akapewa maiki.
Merija. Ana wimbo vizuri mwanzo mwisho.
Whozu alikuwepo studio, ushanifahamu vizuri, na wote tukawa tupae tumezungumza. Kwa hiyo hakutakiwa kuyakuza, hawa ni wasanii wote tunawahitaji, na bahati nzuri Mbosso ni mwelewa, lakini pia Diamond ni mwelewa zaidi, amekaa kwenye hili soko, anajua kuna unafiki, kuna mambo mengi. Ila tu Mondi kinachomuumiza ni kwamba wale wabaya wetu sasa wa WCB Wasafi watajipenyeza kwenye hili tatizo,
Ili chuki izidi kuwa kubwa kati ya mtu na mdogo wake.
chuki izidi kuwa kubwa kati ya mtu na mdogo wake, wakati hamna yeye kachonga barabara ya muziki. Mwacheni jamani aendelee kuchonga zaidi, tutaka tuone alipofika mbali. Mondi analisha familia za watu wengi. Ukimzofisha yeye Mondi, mimi pia unafanya nini? Unanizofisha. Utazofisha mke wangu, familia yangu na
Siku mambo yawe mengi.
mambo yatakuwa mengi jamani hapa. Mnataka niende wapi?
Kuna hii moja nilikuwa sijaizungumzia, nikuulize kwenye mtazamo wako. Kumjumuisha Alikiba na Harmonize na Mwijaku ndani ya sakata zima kulikuwa kuna umuhimu?
Nani kamjumuisha?
Diamond aliweka, unataka subiri nisome, niko nazo.
Kasemaje?
Mimi tena, mimi mama wa kuscreenshot vitu vyote vile. Wanasema iko wapi, naitafuta hapa. Ni moja kati ya vitu ambavyo alivizungumzia. Unataka na mimi nione. Hii hapa. Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia yake. Kwenye hichi kipengele akasema nitakuwa ni mpumbavu kuamini kila linalosemwa na Mwijaku, katumwa na Alikiba ama Harmonize, kisa anafanya kazi nao ama wakati mwingine kusafiri nao. Kulikuwa kuna umuhimu hapo?
Kwamba hebu rudia kidogo hapa bwana, na salamu zenu kwanza ndugu zangu kabla mjaendelea. Emedi PhD kapita hapa kaniona, ndio alikuwa ananisalimia.
Okay.
Ulikuwa unasema?
Sawa. Itakuwa ndio yule ambaye alikuwa anapiga honi hapa tukawa tuelewi. Anasema tatu ni mpumbavu kuamini ya kuwa nitakuwa ni mpumbavu kuamini ya kuwa kila analosema Mwijaku katumwa na Alikiba ama Harmonize, kisa anafanya kazi nao ama wakati mwingine kusafiri nao.
Yeah. Ndo kama nilivyokuambia saa zile. Ni kwamba hawa watu wanatafuta pia chakula chao.
Oh yeah.
Umeshanifahamu vizuri. Sio kila kitu wanatumwa na Alikiba. Alikiba ni very smart, unajua zile.
Yes. Na hanaga hayo mambo.
Ni brother anaga hayo mambo. Na unajua kabisa hawezi kumtuma. Unakumbuka interview ya mwisho Alikiba aliulizwa kuhusiana na Jux na Mwijaku. Mwijaku akaliweka katika ili Alikiba ajibomoe pale.
Jibomoe.
Mwisho wa siku Alikiba akasema sikulipenda ile swali ambalo nimefanya nini? Nimeulizwa. Na yeye moja kati ya watu ambao wanazingatia sana maadili. Na hapo umeona Mondi kakujibu. Sasa hapo utataka na yeye Mondi aamini kama
Kila anachokisema Mwijaku katumwa na Ali au Harmonize.
Mwijaku basi anatumwa na Ali au Harmonize. Kuna vitu ambavyo huwezi yani.
Kuna namna fulani hivi kama kajijengea utetezi kwamba mimi sijamtuma huyo huyo analopoka mwenyewe.
Ndio ndo inavyokuaga. Siwaga namzungumzia.
Oh, yeah, that's
Ni kama mimi hapa, unataka kusema naongea yote nimetumwa na WCB. Ninavyoongea hapa nimetumwa labda na Diamond.
wewe unajiongelea tu.
Hapana. Mimi najiongelea kwa sababu mimi pia ni mfanyakazi, ni shabiki, ni mfanyakazi.
Die fans, lakini
Kwa hiyo nitazungumza ambacho mimi kipo katika upeo wa macho yangu. Sasa nitasema kwamba hapa nimetumwa tena au labda mkamuoji nani simseme ametumwa.
Umeelewa vizuri? Si umeona pale nani kajiingilia tu. Mwijaku kaingia, Mwijaku ameingia vipi kwenye hii beef? Umeona kajipenyeza mpaka kajaa. Umenielewa vizuri? Lakini tunaona mara nyingi Alikiba anakanusha. Pengine labda ndugu yangu Harmonize kwa mbali anaweza huo mchongo anaweza kufanya. Maana kuna akili fulani za usiku anaweza akafanya kwa mbali akasema hebu chokonoa hapo.
Pigisha shoti hapo.
Pigisha shoti. Lakini kimsingi wewe unaona saizi Diamond sasa aanze kupigisha shoti ili iweje, kwa sababu kashavuka tayari, tumemwona katoka Marekani.
Sawa sawa. Hayuko kwenye level za kina Mbosso.
Yupo tena katika level, katoka kufanya show, kufanya featuring na wasanii wa Marekani. Nani anaitwa nani kuna
Tusubiri mangoma. Na za ndani zinasemekana kuwa Diamond anakaribia kuanza kuishi maisha yake Marekani sasa hivi.
yeah, kwa sababu wasanii wengi wa Afrika wanakaa kule. Umeona Davido anaishi Miami na familia yake, harusi imefanyika Miami. Tutaka kuona wasanii wetu wanafanya vile vitu. Imekuja kwa Jux pia, Jux naye umeona kaambukizwa ile spirit. Jux saizi huambii kitu wa Nigeria. Mimi naweza nikaandika tu siku moja bwana, nikaandika tu habari kwenye ukurasa wa Jux, wa Nigeria hawajui maana ya habari, unajua mimi nimemtusi. Walivyoanza kunitukana igogogoyo, hiyo nimeandika.
Igbo language zimejaa hapo.
Baadaye ndio ndabu wafafanulie ndugu zangu, habari means how are you? Ndio inabidi uwaambie. Si umeshaona tunataka sasa wasanii wetu wafike mbali hivyo. Mbosso tunaona power inaimbwa huko wapi Kenya, uwanjani kabisa. Ile Harambee Stars wamefuzu, watapata power power, watu wanapeleka huku.
Kwa wingi.
Na sisi tukipata ngoma nyingi, wewe unajua mimi ni hype wa club nini na nini, nikienda kwenye club lazima tupate ngoma za kutosha. Mario naye kama kawaida, Mario alikuwa hajafika Kenya kwa muda mrefu, tukawa nimepiga story na ule mtangazaji wa Kenya anaitwa Aziza kama unamfahamu. Aziza akaniambia ajitahidi afike Kenya, kafanya juhudi saizi Kenya naye kafanya nini, kaingia. Kuna goma letu pale. Anaume, unajua yani
Nataka tumalize na hii Babu Idi. Hapa Baba Levo kavuruga ama kapatia kutokana na asilimia kubwa ya mziki wetu unatamani shoti zipigwe ndo mtu afike sehemu fulani.
Kavurunda, aombe msamaha tu.
Oh yeah.
Aombe msamaha Aisha, kwa sababu aliyogombanisha ni level tofauti.
Okay.
Kwa sababu aliyemgombanisha tayari ni high profile, nishakuwa mkubwa tayari, kashakuwa mkubwa. Anayefuata ni mtu wa chini ambaye ni kijana wake, kampika yeye mwenyewe.
Ni mtu wa chini.
Na Mbosso ndo ana experience EP yake nje ya lebo sasa hivi. Kwa hiyo anamtengenezea mazingira magumu sana. Kwa mfano sasa kama unavyoona hapo kuna nani, mpaka kuna siri nyingine zinasemwa, sisi hatutakiwi kufanya nini, kuzifahamu.
Hatutakiwi kuzifahamu hiyo.
Tulikuwa tunatakiwa kuzifahamu. Manake maneno yakiendelea tena kuna vitu vingi, watu wengi wataibuka tena. Unashangaa labda kuna wazazi kama labda yes, maana kama anapenda kuongea naye anaweza kaja akachangia neno pale.
Esma anatangaza vifaa vyake sasa hivi anauza viurembo urembo.
Pia amewaribia hata vijana wadogo. Kuna Divoice naye saizi anakuwa katoka kufanya show kubwa sana Kenya, wapi China. Katoka kufanya show kubwa sana China. Sasa itaonekana kama tajiri sasa naye anaweza akasema sasa nijivute hapa pembeni, manake kuwasaidia hawa tena wakishaondoka itakuja kuniletea shida, wanakuja kuturn on me, itatusababishia shida hata sisi pia ambao tuko pale, maana wote tutakuwa tunaonekana wewe snitch tu.
Itakuwa shida nyingine. Oh yeah.
Yani wewe kila ukitembea wewe snitch, unasema snitch.
Wale wale hao.
Kwa hiyo kibusara tu angeomba radhi, na kama nilivyoona maandiko ya tajiri, tajiri kachukia.
Sawa sawa. Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo angeomba radhi tu. Wanasema mtu mzima ukivuliwa nguo sharti uchutame, achutame, maisha mengine nani.
Uchutame.
Kwa hiyo aombe radhi tu, mimi ningemuomba ndugu yangu aombe radhi, maisha mengine afanye nini, yaendelee. Kuna wasanii wengine wanakuja, kwa mfano tumeambiwa kuna msanii mwingine anakuja kutoka amesajiliwa WCB. Sasa utafanya tena watu wasiweke hela nyingi kwa kuhofia kwamba baadaye tena jambo litakuja kuwa tofauti na pale. Naam.
Sawa. Neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia? Wamekumisi sana kule ndani ya radio.
Alright. Bana, Babu Idi, I'm coming back, nawapikia kitu kizuri sana, lakini pia safari hii sio tu kunisikia na mtaniona pia.
Kwa tujiandae.
Hiyo mjiandae, na waandishi wenzangu najua wenye vipindi mjiandae. Shughuli yangu unaifahamu lei, nikija ubunifu wa kutosha, subiri ya.
Subiri tuone.
Kwa hiyo naona maswali yenu wengi mnauliza, wengi mnazungumza, kwa hiyo tuombeane Mungu atupe tu afya Lakini we coming back like never before, that is.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi niseme asante sana Babu Idi.
Asante sana Lei bwana. Vipi bwana? Mbengo anaendeleaje? Hebu mwambie Mbengo achukue namba yangu tuwasiliane tu, tunajadiliana mambo ya kijamii hapa nchi.
Itabidi Mbengo jiandae bwana, namba za Babu Idi nitakutumia kwenye simu ili uwasiliane.
Maana uchaguzi bwana Mbengo bwana. Mbengo bwana kuna of course Mbengo za ndani kabisa ajui. Kuna jamaa yangu kuna jamaa yangu yupo kule. Mbengo actually yule sio dada yake, ila ni mshikaji wake wa karibu.
Okay.
Sasa ndo jamaa yangu ndo kaamua kwa anaitana na Mbengo shemeji.
Ah, mtu na shemeji yake.
Sasa nilikuwa nataka niende kule nika surprise, lakini sasa bado nina kazi ya kufanya kama nchi hapa.
Ah, kwa ukashindwa sasa, lakini ulitakiwa usafiri na wewe.
Haita muda mrefu hapa.
Sasa unaondokaje unaniacha mimi ndugu yako hapa hapa?
Sasa wengine ndoto zetu sio
Sawa, hatuna passport hatujakataa. Hatuna passport wala NIDA hatujakataa. Lakini kweli NIDA sina.
passport unayo?
Sina.
No, tutaondoka tu usijali. Lakini tu ndo ilikuwa hiyo, unajua zile.
Ilitakiwa iwepo hapo.
Sasa sema sisi ya abroad bado sisi mambo mengi, tuna mambo mengi ya lazima tuijenge nchi.
Ndio, lazima tujenge nchi yetu.
Ilikuwa tabia nikatulie kama miezi mitatu hivi miwili hivi.
Ah, Babu Idi ukirudi unanenepa ndugu yangu. Bana, tusubiri tu, sisi huko nje tutakuja. Mimi Mbengo na Babu Idi Mbengo mimi na Babu Idi lazima tuje Marekani. Kwa nini tuishie Tanzania wakati wewe tajiri huko Marekani bwana?
Mbengo, hebu wewe ni raha siku tuingie pale Ikulu tukaoji sisi.
Hey.
Tukafate umbea, alafu kuna content nyingi sana tuzi tukazifanya kutokea state, kutokea Marekani.
Mambo yanakuwa hivyo. Marekani.
Alafu tuna collaboration nzuri sana na Lei.
Bwana tutakuja bwana. Mimi.